Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
By the way, hapa karibuni tumeweza kuona baadhi ya vitu ni kama vimeweza kuwashangaza sana watu, tukizungumzia katika upande wa Bongo Music, mziki wa Bongo Flava. Tumeona kuna vitu ambavyo vimeanza kuonekana. Kwanza kabisa nataka kufahamu, wewe ushafanya kazi na Harmonize. Unaweza kutuambia kwa uchache labda Harmonize yuko vipi hasa mkiwa katika masuala ya kazi?
Kusema kweli nimefanya naye kazi ndio, lakini sikuwa ile in deep sana kumjua mambo yake mengi, hapana. Tumekutana kwenye kazi, tumepiga story na pia naye ananifahamu. Kwa hiyo tukajaribu kufanya kitu gani tukitengeneze pale. Baada ya hapo tukaachana. Kwa hiyo mengi mengi sana ya ndani siwezi kusema, labda naweza nikaongelea.
Diamond vipi, ushafanya naye kazi?
Diamond bado sijafanya naye kazi, lakini nishakutana naye katika sehemu tofauti, lakini naamini ipo siku kuna jambo utakuja kuliona.
Na pia beef la hawa wawili, najua wewe ni kitambo ujue. Hata kabla naweza nikasema baadhi ya wasanii ambao kwa sasa wana majina hawajatusua ama hawajafanikiwa, wewe upo, wewe ni legendary. Na naweza nikasema kwamba unaweza ukawa pia na maono fulani hivi ama vitu fulani vya kuweza kuzungumza. Beef la Harmonize na Diamond Platinumz, kipindi walikuwa wakionekana na beef, wewe ukiwa kama ni miongoni mwa wasanii, japo ni msanii lakini upande wa comedy, ulikuwa unalichukuliaje lile?
Kwa swala zima la beef, mimi kwa pale kusema kweli nilikuwa sina la kuongea sana, kutokana kwamba ukianza kuangalia mwanzo wa kukutana kwao tayari ile ni familia. Unajua ule ni ugomvi wa ndani ya nyumba tu, kwa sababu mtu na mdogo wake pale. Kwa hiyo kwanza watu wanapenda kuongea ongea mengi, lakini unakuta kitu kilichowafanya wenyewe wagombane wanakijua wenyewe mpaka mtu akaondoka pale. Na isitoshe kuna mikataba pia ambayo wenyewe wamekubaliana. Kwa hiyo tayari kuna makubaliano ya watu wawili na kampuni au watatu na kampuni, akiwepo yeye mwenyewe Diamond. Kwa hiyo sasa pale mimi siwezi kujua nini kikubwa, lakini nilikuwa naangalia mbele tu nikasema kwamba kikubwa zaidi muziki uendelee, watu wapate kuwa pamoja, wapate kuongea, kila mtu amheshimu mkubwa, mkubwa mheshimu mdogo, mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ile kubwa zaidi mimi nikawa najua kwamba unaweza mkaja watu wakaongelea maneno mengi, lakini mwisho wa siku ukakuta hao pia tena wanakuja wanakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Watu wengine wanatumia kwa kiki, wengine watu wanatumia kweli wanakuwa hawapatani, lakini mimi huwa sipendi sana kuchochea kwamba ile watu nimuongelee huyu nimuongelee yule. Kikubwa zaidi tu ni watu wenyewe wakae waheshimiane, muziki wetu wa Tanzania ukue, ili mambo mengine yaendelee mbele, tupeperushe bendera ya Tanzania.
Walipokuja kuonekana wamepatana, binafsi yako ulijisikiaje pia?
Mimi nafurahi kwa sababu wote wa Tanzania, haina haja kugombana, afu mmeshakaa pamoja mnajuana, kwa hiyo inakuwa ipendezi. Sometimes moyo unakuwa unasononeka, unahitaji hata kuongea na wewe, lakini unakuta tuligombana kwa jambo dogo tu, lakini binadamu huwa anabadilika. Hata hasira, unapokuwa unatoka eneo la tukio, huwa hasira ikiisha unakuja kukumbuka kile ulichokifanya si sahihi. Kwa hiyo unakuta kuna muda unahitaji kusalimiana na yule uliyegombana naye, lakini unaona kama nitakuwa labda mimi nimejishusha au labda yule atasema huyu naye amejipendekeza. Kwa hiyo kila mtu anahitaji kuongea na mwenzie, lakini unakuta anapotokea mtu kuwapatanisha inakuwa ni simple sana. Kugombana ni kupo, lakini ni vitu vya kawaida tu katika maisha. Kwa hiyo unapokuwa wamerudiana kwa kitu kimoja, hilo ni jambo zuri, kwa sababu Watanzania sisi hatuna haja kugombana wala kubishana. Kikubwa zaidi tuangalie ni jinsi gani ya mafanikio yetu kwa mbele na kwa juu.
Sawa sawa. Na hili swala la machawa ambao wanapambia pambia na nini kwamba msanii fulani ndo mzuri zaidi, ana uwezo zaidi, ana pesa na nini, kwa upande wako unawazungumziaje hawa jamaa?
Hiyo nayo ni chachu tu ya muziki. Mimi naona kama sio mbaya, kwa sababu kila mtu anaangalia anampenda. Hata Ulaya zipo hizo. Kuna mtu tu anakuambia mimi nampenda mtu fulani. Kwa hiyo mimi naona tu nayo ni inatufanya binadamu tusikae na tuseme na vinyongo sana. Tusikae tu nimenuna. Ndio maana tukaletewa mitandao. Kwa sababu mitandao kazi yake ndio hiyo. Ndio maana unakuta bila mitandao hivyo vitu visingekuwepo. Kwa hiyo usingekuta watu wanafurahi. Sasa hivi unakuta mtu ana simu ya touch lakini anacheka mwenyewe kwa ajili ya vitu kama hivyo tu, na vinafanya watu wengine waishi. Kwa sababu kuna vitu vingine vinavyofanyika sasa hivi ni kutokana na dunia ilivyokuwa imeenda kwa spidi. Kwa hiyo ukiangalia nyuma hivi vitu vilikuwa havipo. So hamna TV, huyo mpambe atasikika vipi? Nani atamjua? Kwa hiyo sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo katika biashara lazima iwe na matangazo. Matangazo mimi nahisi ni kama hayo pia. Kwa hiyo ukisikia chawa mtu fulani, mimi naona tu maisha yaendelee tu. Kwa hiyo mwenyewe kaamua, nchi yetu ya uhuru, kila mtu afanye kitu ambacho anaweza kufanya, lakini kasoro tu usifanye kitu ambacho wewe hupendi kufanyia.
Maoni yako ni yapi kwa wanaosema kwamba uchawa ni kujidhalilisha? Ni kweli uchawa ni kujidhalilisha?
Lakini kuna mtu mwingine anaweza akawa anajizalilisha kwa faida yake. Kwa hiyo mimi naona si mbaya, kwa sababu labda yeye pia inamfanya yeye aishi. Kwa sababu kuna uchawi mwingine wa faida, alafu kuna uchawi mwingine usiokuwa na faida. Kwa hiyo kama unaona una faida kwako ni sawa.
Uchawi kama uchawi aina gani ambao unaona kabisa kwa upande wako wewe una faida labda? Kama unaweza kunitajia ni chawa gani ambao unahisi kabisa kwamba the way ambavyo anafanya uchawa wake moja kwa moja kuna faida ambayo inaonekana.
Uchawi. Wapo wanajulikana kama Baba Levo akatai. Si umeona mafanikio anapata. Unafikiri anapata tabu yule? Hawezi kupata tabu. Kwa sababu kajitoa live ni sababu bwana mimi namkubali mtu fulani. Kwa hiyo hata binadamu anapenda sifa.
Unaona mpaka Mwijaku naye jumba la B point ngapi?
Sasa si ndio hivyo, lakini tunaangalia, mimi naangalia machawa wenye faida sana, yani ambao wenyewe wanapiga kelele zao zinakuwa zinaonekana.
Kumbe kuna wengine na kelele lakini sio kwamba kiivo sana. Hata kama kuna mafanikio fulani fulani.
Kuna wengine wanaongea sasa zinakuwa tena zinakera, lakini kuna watu wengine wanaongea vitu fulani.
Nataka kuniambia kwamba kwa upande wako Mwijaku ana kelele za kukera.
Sina maana hiyo, sina maana hiyo. Labda tu hata binadamu mwenyewe sisi tunaoishi au si wa Tanzania na mimi tunawajua, haina haja kuwataja.
Tuna mwingine ambaye of course naye kwa sasa anachukua kasi kubwa sana, Doto Magari. Unahisi kwamba miaka miwili ijayo kwa Tanzania tunaweza tukapata machawa ngapi? Maana tunaona anakuja kwa spidi sana.
Sasa kama Doto Magari kelele zake za promo anafanya vizuri. Yaani kwamba anaongea, usione kama anapiga sana kelele, yule anapiga ana sana kelele lakini anavuta kwenye biashara yake. Kwa hiyo inamaanisha hata kwamba yeye ni rahisi kuchukua biashara kwake, kwamba unakuwa unajiaminisha kwamba kama mtu anaonekana kwenye mitandao kama hivi, inamaanisha kwamba yeye biashara yake haina longolongo. Kwa hiyo ile ni promo. Kwa hiyo ni maisha, ndio maana nikasema kwamba mitandao imekuja kwa ajili hiyo, sasa tuitumie, lakini usimkele mtu. Imradi tu watu wafurahi, watu wacheke, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchawa kwenye upande wake na mabosi wake. Kwa hiyo analinda ugali wake, yuko vizuri.
Sawa, kuna baadhi ya watu wakasema kwamba hili beef la kupatana kwa Diamond na Harmonize pengine labda utamu ule wa Bongo Flava unaweza ukapungua ama ukapooza kwa namna moja ama nyingine. Hii tafsiri ina maana gani?
Sio kweli, kwa sababu muziki wa Bongo Flava kila siku unazaliwa na kuna wako wengi ambao wanaimba. Mimi naweza kusema wengi wanaimba, lakini kuna wengine ambao wameshafanikiwa, lakini kuna watu ambao wamefanikiwa hawawezi kuwagusa. Kuna watoto wengine wanaimba kuliko hata waliofanikiwa. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba kila mtu asikate tamaa, kila mtu ana njia yake ya mafanikio. Kwa hiyo hata kama utakuwa pamoja, muziki utakuwa ni pale pale. Tena ndio itakuwa ni vizuri, kwa sababu nini? Watu watataka kuona mabadiliko yatakuwa ni nini. Kwa sababu hata ukisema washirikiane, washashirikiana sana. Kwa hiyo inamaanisha bado kila mtu atafanya muziki wake,
Bado kila mtu atakuwa na mashabiki yake.
ana mashabiki wake. Na kama kazi watafanya pamoja sawa, nayo ni vizuri, lakini kikubwa zaidi tu kwamba wafanye vizuri zaidi, kwamba isiwe kwamba kwa sababu walikuwa wako pamoja ndio walikuwa kila mtu anafanya vizuri mradi aonekane ni bora. Labda kama walikuwa wanafanya vile kwa ajili ya kuendeleza muziki wetu juu ni sawa. Kwa hiyo ni vizuri tu kwamba waulinde muziki usipotee.
Sawa sawa. Na hivi karibuni tuliweza kuona brother Alikiba miongoni mwa wasanii ambao wao hawana mambo mengi sana, yani masuala ya kiki na nini, kelele nyingi hawanaga. Lakini hivi karibuni tumeweza kuona naye ameshare kile ambacho ameweza kukivuna ndani ya miaka 20 ya ufalme wake, kuweza kufungua Crown Media, nikiwa na maana kwamba kufungua media yake ikiwa kama vile tunavyoona kwa upande wa Diamond Platinumz, Wasafi, lakini pia tunavyoona media tofauti tofauti. Hii kwa upande wa kwanza anaizungumziaje?
Kwa upande wangu nafurahi kwamba hayo ni maendeleo. Kama ni imekuwa hivyo basi Mungu ambariki na redio yake isimamie vizuri, hayo ni maendeleo. Kwa hiyo naona kwamba wasanii tunazidi kuonyesha ni jinsi gani kwamba tunajali kuwekeza kwetu. Kwa hiyo inakuwa ni fundisho kwa wengine kwamba hata kesho nao wenyewe watachopata, mwingine anaweza kafungua TV akaangalia kile kitu ambacho anaona kwamba kitakuwa kinaleta faida kwa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo jema.
Ndani ya miaka 20 na mafanikio moja kuonekana kwa siku hii ya hivi karibuni, naweza nikasema ni sahihi kwa upande wa Alikiba, ama unaweza tukasema kwamba kidogo amechelewa?
Kila mtu ana maamuzi ya maisha yake. Kila mafanikio ya mtu ni siri yake mwenyewe. Unajua sisi wa Tanzania tumependa kuona vitu, nyumba uone, si mtu aitangaze ana hela nyingi, uone magari. Kila mtu ana staili ya mafanikio ambayo anapenda kuyapendekeza. Kuna mwingine yeye anawekeza kwenye ardhi. Kuna mwingine gari anaweza kuwa na gari ya kawaida tu, lakini ukamwona yupo yupo, lakini kumbe ameshawekeza kitu ambacho anajua baada ya miaka kadhaa yeye atakuwa ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo kila mtu ana staili yake. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kama kawai au kachelewa. Kwa hiyo kwa sababu dunia unapokuwa mzima na uko hai bado hujachelewa. Kwa hiyo iko sahihi.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba linatumika jina tu pale kwamba Alikiba ameweza tu kuuza jina.
Ila miliki yote sio ya kwake. Hivi kweli Alikiba kufika alipofika kuna uwezekano kwamba yeye asiweze kumiliki kitu kama kile media?
Inawezekana kwa sababu pia hata Ulaya ipo hiyo, mtu anatumia jina lako kuwekeza kwa ajili yako. Ipo. Inawezekana kwa sababu au isiwezekane kawa ya kwake, lakini kila kitu huwa kinaga siri. Mwisho wa siku utajua tu kama si yake utajua tu mwenyewe ni nani. Kama nadhani umeona kuna redio kubwa hapa watu wanawekeza kwa watu, mtu anaingia asilimia. Kwa hiyo mbona inajulikana? Mbona kuna watu wana TV, wana redio, lakini inatumika jina ya kampuni yake, lakini aliyokuwa nyuma sio mwenye, aliyokuwa mbele hilo jina sio mwenye kampuni, lakini mwenye kampuni ni mtu mwingine. Mtu anakuwa bwana, wewe utakuwa kiongozi, utakuwa mkurugenzi, asilimia kadhaa yako, wewe utakuwa kwenye upande huu na mimi nitakuwa hivi. Maisha yanaendelea. Kama ni ya kwako mtu mwenyewe sawa, nawe ni vizuri, lakini mimi ninachopenda tu Watanzania tu wa kweli. Jamani, hiki ni kitu changu kweli, ili kesho na kesho kutwa kikikukuta tuweze kukusaidia na sisi tupige makelele kwa jamani, mrudisheni mali yake. Lakini sio kesho na kesho kutwa tena tunaona tena mambo mabadiliko tena, wewe yule hayupo sasa hivi anamiliki mtu mwingine. Mimi napenda iendelee, nisikie tu itaitwa radio yetu hiyo Crown ya ndugu yetu Alikiba. So tena kesho tusikie oh, imebadilika inaitwa Brevis. Itakuwa shida.
Noma sana.
Haipendezi, haipendezi. Alafu tusipende kiki ambazo haziko sawa na sisi. Unajua nini? Kuna kesho na kesho kutwa. Hauwezi kujua Mungu atakupa majaribu gani. Alafu watu watasaminisha na kile ulichokuwa nacho. Alafu angalia na hiyo shida ambayo unalalamika nayo. Yeah.
Sawa. Kwa kumalizia malizia, Masele Chapombe, tutegemee nini kutoka kwako?
Mimi kusema kweli, kwanza tegemeeni kazi nzuri kutoka kwangu, sababu watu wengi walinimisi sana. Kikubwa zaidi mimi nataka niwarudishe tu kwamba waje YouTube, au sio, ili waendelee kupata vitu vizuri. Hivyo vingine vya TV utavipata, lakini naamini kwa kutumia kiganjani kwao wataona vitu vingi kutoka kwangu. Wanaingia tu YouTube, waandika Ahmada Masele Chapombe Comedy, wakiingia pale utanipata. Instagram hivyo hivyo Ahmada Masele Chapombe, TikTok unanikuta kwa Masele Chapombe tu pale. Lakini naamini kwamba kuna tamthilia fulani ambayo mimi ninaianzisha humo, watakuwa watu wanaendelea kucheka na kufurahi. Lakini sasa hivi pia kuna kazi ambayo nimeanza kuiachia inaitwa Mauzauza. Kwa hiyo wanifuate mule waangalie, ni picha fulani hivi inafurahisha, ina mandhari, hata watoto watafurahi, watu wazima watafurahi, kwa sababu pia imechanganya mandhari ya kila rika kwa ajili ya kuangalia hiyo picha. Kwa hiyo mimi naomba tu nisipende kuongea sana, wapate kuingia pale waangalie, naamini watajua nini Masele anachokifanya. Na hapa niko kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kuwafurahisha wananchi, kwa sababu Mungu amenipa kipaji kwa ajili hiyo. Kwa hiyo basi wategemee vitu vizuri tu. Yeah.
Sawa, tumeulizana maswali mengi sana. Huenda pia kuna mengine yamebaki na mtegemea mfuatiliaji King Po TV kunikumbusha kwenye upande wa comment hapo, uliza swali lolote ile ambalo likimhusu Masele, alafu next time nitapokutana naye nitamuuliza kwa niaba. Hivi ni swali gani ambalo hupendi kabisa uulizwe, na ukiulizwa unachukia, unakasirika, unatoka nje ya mudi?
Kuna swali moja wasilipendi. Mbona leo hujatembea na mkeo? Safahamu kuna watu wanapenda hiyo yani. So unajua Masele kaoa, kwa hiyo kila anapokuwepo kwa nini mke wangu siko naye? Wanashindwa kutambua kwamba mke ni nani katika familia. Kwa hiyo mke ni mwalimu wa watoto nyumbani, mke ni ndo serikali ambayo ina usimamizi mkubwa wa nyumba. Baba yeye ni rahisi tu kwa kuangalia nini kimepungua, lakini mama anapoonekana unajua hiyo sehemu ya muhimu.
Wengine wanakuwa waoga sana kuwazungumzia wake zao kwa namna moja ama nyingine, kuwapa sifa zao, lakini naweza nikasema kwamba yawezekana ikawa ni kitu kizuri zaidi, hata yeye mwenyewe pia akisikia anasema yes, mume ni naye. Kwa upande wako ni sifa gani ambazo unampatia mpenzi wako, mke wako, na unapenda kumsifia hadharani?
Kwanza cha kwanza mke wangu nachompenda kumsifia, kwanza ana upendo la kwanza. La pili ni mvumilivu. La tatu ni mtu kujitoa, kwamba anajua nini mume wangu anafanya. Na la nne ni msikivu, kwamba ninapokuwa namwambia nini ninachokifanya na niko sehemu gani, huwa anapenda kuelewa na kunisikia. Alafu kwamba kikubwa zaidi napenda wengi wa wasanii au wengi tunapokuwa tunaoa huwa tunashindwa kuangalia watu ambao tunaendana nao. Unapokuwa unamtafuta mke, muangalie, je, na kazi yako yuko sawa na wewe? Lazima kujue kwamba mimi ni mtu wa kwamba naweza nikapotea wiki nikarudi, kwamba aliziane na yale maisha ambayo naishi. Lakini kama hayuko sawa na hapendi hicho kitu, mbele mtakuja mtasumbuana. Kwa hiyo mke wangu kwanza anapenda kazi ninayofanya.
Kwa hiyo huwa na tena ninapokuwa sipo na najua ni mume wangu yuko kazini, huwa nafurahi. Kikubwa zaidi tu ni mimi mwenyewe uaminifu kwangu na yeye uaminifu kwake. Kwa hiyo kikubwa zaidi tu hapo ni mimi kufanya kazi na yeye kutegemea mume yuko salama, na pia kuna kitu anakitengeneza kwa ajili ya familia yangu kesho na kesho kutwa. Nadhani ugomvi utakuwa una. Lakini ndani ya nyumba malumbano yapo, lakini hiyo ni mojawapo ya maisha. Hayo ndio maisha yenyewe. Kwa hiyo mke wangu mimi nampenda na muda naye sana. Kwa hiyo pia aelewe kwamba mimi bado ni wake. Au sio?
Sawa kabisa. Na kwa upande wako wanasema kila mmoja na starehe yake. Lakini twende nje kidogo ya sanaa yako, maana wengi wanakimbilia kusema kwamba kama ni mtu msanii atakwambia mimi starehe yangu ni mziki, kusikiza mziki na nini. Inawezekana hata wewe ukasema mimi starehe yangu kuangalia movie, filamu, nini, comedy mbalimbali na nini. Tuachane na hizo, starehe yako kubwa ni ipi?
Mimi style yangu napenda sana kujichanganya, nisema mazingira ambayo ya Uswahilini hivi. Napenda sana kukaa kwenye vigenge genge fulani, sio vya kiuni, vya uchangamfu. Mimi napenda sana kucheka. Yaani mimi mwenyewe kwanza napenda kuchekeshwa yani. Kwa hiyo napenda sana kukaa zile sehemu ambazo kujichanganya. Hutanikuta sehemu ambazo kuna wasanii wanapenda kukaa hizo sehemu, wanasema wenyewe kujibrand. Hapana. Kujibrand ni tabia yako mwenyewe na nafsi yako mwenyewe na maisha yako unayoishi. Kwa hiyo basi napenda sana mimi, alafu kuna vitu vingi navipata. Alafu kitu ninachokipenda mimi kula vyakula vile vya Uswahili, si vyakula pweza kidogo, nakula si nini. Hizo ndio starehe zangu, unafahamu. Unakaa hapa mama kakanga sambusa, unafahamu, tunakula kitu cha moto hapo hapo. Sijakaa vizuri pale, kuna miogo, si kuna samaki. Hapa tumepiga story, si mama nani anauza juisi ya matunda. Ya maisha mimi nayapenda. Sometimes napokaa kule kuna vitu vingi navipata. Kwa hiyo hiyo ni style yangu, story na vitu fulani vya Kiswahili Swahili, kwa sababu mimi hivyo ni raha yangu sana. Napenda sana kuwa na watu wa design hiyo. Hata unakuta kwangu mimi natoka kwangu kina shinda Mbezi. Mimi nimejenga Goba. Kwa hiyo natoka Goba lakini nashinda Mbezi. Napenda tu maisha fulani ambayo ya uchangamfu. Huwa sipendi ugomvi. Hiyo ndio furaha yangu sana. Yeah.
Hongera pia kwa kujenga, maana ni wasanii wachache sana kukumbuka kitu kama hiki.
Na ndio nashukuru kwa sababu ukiwa tu una maamuzi inawezekana. Yeah.
Kabisa. Na hivi mtu mpaka anatokea na kuchekesha, wewe pia ni mchekeshaji. Kwa namna moja ama nyingine, kitu gani akifanye? Maana kumchekesha mchekeshaji sio kitu kidogo.
Mimi siwezi kusema kitu gani kifanya. Ujue mganga hajigangi. Ujue kuna kitu anaweza kaongea tu. Kwa hiyo akawa amechukulia kawaida, mimi nikawa nimecheka kwa sababu tayari kimenichekesha. Alafu sasa unakuta mtu alionichekesha pia tayari ananitengenezea mimi ubunifu. Nalichukua ile neno, je, mimi nikilifanya hivi linakuwaje? Kwa hiyo unaweza kuta yeye amelitengeneza mimi nikaliboresha, umeelewa? Ujue Uswahilini kuna maneno mengi sana. Yaani wenyewe wanaita kuna maneno ya kodi, yani unaweza ukakaa kuna maneno mpaka ukabidi ujue hili lina maana gani. Kwa hiyo hata ukimchunguza Diamond sana huwa anapenda kurudi Uswahilini ili apate kujua maneno yasimpite. Kwa sababu dunia iko chini hapa. Huko ndio kwenye mwanzo wa kila kitu. Kwa hivyo. Yeah.
Sawa bwana, tunashukuru sana kwa muda wako bwana.
Nashukuru pia.
Sawa, mfuatiliaji wa King Po TV, lolote hapo chini, tulikuwa na Masele, basi waweza kuangusha comment zako hapo chini. Usisahau kwenda Instagram kingpo__tv, itakuwa poa sana. Asante kwa kuwa nasi, nasema bye.